Raila Amolo Odinga alifanya kazi mzuri sana, na walisema eti sisi hakuna hata kamoja eti kataingia town. Si jana tulikuwa hiyo town, niliambia Gachagua yeye ni sosa, alituambia tutaingia na tuliingia, tukatesa, tukahakikisha kila mtu amefunga duka ile mtu alikuwa amefungua duka. Na mimi nataka kuambia Raila, tafadhali, tulikuambia maandamano ni ya kutoka Monday to Sunday. Sasa usituweke maandamano siku moja alafu tena Ruto apate nafasi ya kupumzika. Sisi kitu tunataka baba, tunataka tuchape hii kitu Monday to Sunday ili Ruto asiokote ushuru yoyote. Ruto akose pesa, akiangalia left hakuna, akiangalia right hakuna, abaki stranded. Na unajua atakosa kulipa mpaka polisi. Kwa hivyo polisi hawatatupatia gas vile inastahili, maana hawana pesa. Sasa baba, kitu na kuomba kama ni Wednesday, tuanze Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday na Monday pia tuamkie, ili huyu jamaa tuhakikishe kama anataka kupanda ndege aende US, aende tu, lakini Kenya imesimama. Wacha niwaambie wa Kenya, lazima tuumie kwa wiki. Si Ruto Musalia alisema eti tuumie kwa mwaka moja. Hata sisi tunataka Ruto aumie kwa wiki moja, akose pesa, ndio sisi tuingie State House. Sababu tukipembeleza huyu conman ataendelea kutuchezea. Si mnaona amechezea baba, ameanza tena kurecruit IEBC. Sasa tukiendelea hivi ataendelea kutuchezea mchezo tu the same. Sasa kitu tu tufanye kama Wednesday, na waomba Wakenya wote tuamke mapema vile tuliamka, tuhakikishe tumeingia town, tunaingia tu town, tunatulia, tusikuwe group group. Tukishatulia, baba akiingia hivi pap, tunatokelezea. Tuhakikishe tumeharibu kila kitu, ndio Ruto asikie. Ruto anasikia tu hiyo, hakuna kitu kingine anasikia. Si mnaona Gachagua jana alienda kujificha. Kama yeye ni mwanaume si angeingia town, aingie pale kwa ofisi yake kama yeye ni ndume kamili, na atokee kwa barabara tujue yeye ni ndume. Bwana anajipiganga kifua tu. Ruto mwenyewe alitoroka. Hata baada ya tujaanza maandamano, Gachagua akatoroka, wote hawakuwa Nairobi. Kama hao ni wanaume Wednesday wakuwe wote na watokelezee pia kwa hiyo maandamano, tupatane nao. Tuliambia kumbe hawa maskari hawananga plani. Imagine plani tu kidogo kuzuia tu Raila asiingie town, walishindwa. Ati walistukia baba ako town. Sasa hawa watu wapumbavu ya wapi? Bwana, akili tu kidogo. Ati tena wanasukia mimi ndio hiyo nimesimama town, wananiuliza tulipitia wapi? Nawashindwa. Mimi nashindwa, hawa watu ni wajinga ya wapi? Niliwaambia wakuja na plani nyingine bure, tutahakikisha tuko hiyo town na hakuna biashara itaendelea hiyo town. Asanteni sana.